Leo tumeusherekea mwaka mpya kwa staili yake, kufanya ziara kwenye barabara. Tembelea barabara ya Magomeni Kondoa, tumetembelea Sayansi, vipande vya Slipway pamoja na barabara ya CCBRT. Jambo moja kubwa ambalo nataka kuhakikishia wananchi wetu wa Kinondoni kwamba mwaka huu 2018 ni mwaka wa barabara na tunayo miradi mingi ya barabara ambayo tutakwenda kuitekeleza mwaka huu. Iko miradi ya World Bank, Benki ya Dunia zaidi ya bilioni 41. Tuna miradi ya mfuko wa barabara takriban bilioni 12 na zaidi, na barabara 9 za Benki ya Dunia zinatengenezwa kwa kiwango cha lami. Barabara 13 ziko maeneo mbalimbali ya Kinondoni ambazo zinafanyiwa matengenezo ya lami. Barabara 4 zinafanyiwa usanifu, na tunatumia kikosi kazi cha halmashauri ambacho kinapita kila mahali kwa ajili ya kuziba viraka, ambao tunatumia force account, lakini pia tunatumia wakandarasi. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wangu kwamba tumeanza ziara hii na tutaendelea nayo kwa kipindi kirefu, kupita kwenye barabara zote, kukagua kazi inayofanywa na wakandarasi na halmashauri chini ya TARURA, lakini kuangalia hali ya barabara hizo ambazo zimekwisha kutengenezwa. Ziko barabara ambazo zimeshakamilika. Lakini sambamba na hilo tunapitia mikataba zaidi ya 10 ambayo kazi hizi zilipewa kwa wakandarasi kwa mikataba kipindi kilichopita na hazikukamilika kwa mujibu wa mikataba husika. Kwa hiyo wenzetu wa TARURA wanaipitia kuhakikisha kwamba wanabaini changamoto zilizojitokeza ili tuweze kuzifanyia kazi. Kwa hiyo nawaomba wananchi wawe na subira, serikali yao ya wilaya na mimi kama mkuu wa wilaya ambaye namwakilisha Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tunaendelea kuifanya kazi hii ya barabara. Ni bahati mbaya tu ni kazi inahitaji utaalamu, ni kazi inahitaji muda, lakini mwaka huu 2018 watashuhudia mabadiliko makubwa sana. Barabara hii ya CCBRT moja katika barabara korofi sana. Lakini nashukuru mkandarasi ameweza kugundua tatizo liko wapi. Hapa kulikuwa na dampo. Na dampo hili mara zote wakandarasi waliokuwa wanafanya kazi walikuwa hawachimbi na kuondoa zile takataka. Kwa hiyo barabara ilikuwa inatengenezwa kama sponge. Ikikaa miezi miwili inaharibika. Kwa hiyo mkandarasi tuliyompa kazi sasa Grantech amechimba na kuondoa takataka zote. Na sasa tuna imani kwamba barabara hii itakuwa imara kuliko wakati wowote ule ambao umewahi kutokea. Nimpongeze, lakini nimtake na yeye amalize kazi hii ndani ya wakati. Kapewa miezi mitatu, ndani ya miezi mitatu kazi hii iwe imekwisha, ili na sisi tuwe na imani kwamba mkandarasi mzalendo ana uwezo wa kufanya kazi kwa uweledi na kwa utaalamu wa hali ya juu sana, ili iwe ni sehemu pia ya kuwaamini wakandarasi wetu wa ndani.
Kuna changamoto moja ya mashimo yanayowekewa viraka yanakaa muda mrefu bila kurekebishwa, unaizungumziaje?
Moja ni kwamba wale wanaotengeneza lami kwa ajili ya kuziba vile viraka hawatengenezi chini ya tani 50. Kwa hiyo mpaka mtakapokuwa mmeweza kubaini viraka ambavyo vina uwezo wa kuenea lami ya tani 50, ndio ile lami inatengenezwa. Kwa hiyo ni swala la kitaalamu kidogo. Kwa hivyo wataalamu wetu wanachimba na kukata vipande mpaka wanapojiridhisha kwamba sasa tani 50 zikija zina uwezo wa kuenea kwenye vile viraka. Alafu hapo ndo lami inaletwa kwa ajili ya kuja kuwekwa. Kwa hiyo wananchi wawe na subira tu. Mambo mengine ni mambo ya kitaalamu yanahitaji muda, na usipozingatia utaalamu ndo tunarudi kule kule sasa kwenye kuharibu barabara kabla ya wakati.